Wanahabari, karibuni Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Kukutana kwetu leo ni kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kufuatia mabadiliko ya sheria ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yaani NACTE. Kufuatia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali za Bunge namba 4 ya mwaka 2021 iliyorekebisha sheria ya baraza, yaani NACTE sura ya 129, tunapenda kutaarifu umma kwamba Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yaani NACTE, limebadilisha jina na kuanzia sasa litajulikana kama Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Kwa ufupi tunaita NACTVET. Mabadiliko haya madogo yameliongezea baraza jukumu la urekebu na udhibiti wa mafunzo ya ufundi stadi ambayo awali yalikuwa yakifanyika chini ya mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, yaani VETA. Shabaha ya marekebisho haya ni kuongeza ufanisi katika usimamizi, urekebu na udhibiti wa ubora wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini yanayotolewa hapa nchini. Hivyo, kwa mabadiliko haya ya sheria, jukumu la urekebu na udhibiti ubora wa mafunzo ya ufundi stadi yamehamishiwa rasmi au yamehamishwa rasmi kutoka VETA na kuletwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yaani NACTVET. Aidha, umma unajulishwa kuwa maombi yote ya usajili wa vyuo au vituo vya mafunzo ya ufundi stadi, kwa Kiingereza ikijulikana kama Vocational Training Centers au VTC, yawasilishwe NACTVET, yaani Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, ambako majukumu haya yamehamishiwa. Baraza pia linatoa wito kwa vituo au vyuo vyote vilivyosajiliwa kutoa mafunzo ya ufundi stadi kuendelea kuendesha mafunzo hayo kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zilizopo. Baraza litaendelea kushirikiana na wadau wote, ikiwa ni pamoja na vyuo, katika kuendeleza na kukuza utoaji wa elimu bora kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwanza, sheria hii imebadilika rasmi tarehe 28 Septemba mwaka 2021 baada ya kusainiwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuanzia hapo shughuli zote zinazohusu urekebu kama tulivyoeleza na udhibiti ubora zimerudi kwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Wanafunzi ambao walikuwa wakiendelea kabla ya kubadilika na taratibu zilikuwa zikiendelea kabla ya kubadilika sheria hii, wanaendelea kutambulika na taratibu zote zilizokuwa zimeongoza shughuli nzima za kuwasajili kwenye vyuo na vyuo vyenyewe kusajiliwa. Kwa hiyo wataendelea kutambulika kwa mujibu wa taratibu za Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani VETA. Swali la pili inahusu mitaala. Mitaala iliyokuwa ikiratibiwa na VETA itaendelea kuratibiwa na VETA. Baraza hili la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, kama tulivyoeleza, kazi yake ni kurekebu. Kwa hiyo tutatoa miongozo ya utengenezaji wa mitaala na VETA itakuwa inatunga mitaala kwa taasisi zote za VET zinazotoa mafunzo ya VET nchi nzima. Lakini uhakiki wa mitaala hiyo na approvals zake zitakuwa zinafanywa na baraza. VETA na iliyokuwa NACTE ni mamlaka za serikali. Zote zilikuwa zimewekwa kwa taratibu kusimamia mafunzo yanayotolewa kwenye hizi taasisi, chini ya taasisi hizi. Kwa hiyo VETA ilikuwa ikisimamia utoaji wa mafunzo, udhibiti ubora, urekebu pamoja na kutoa mafunzo na kumiliki vyuo ambavyo ni vyuo vya serikali vya binafsi. Kwa hiyo baada ya serikali kuchambua hali hiyo, VETA ikiwa na vyuo vyake yenyewe ambavyo ina virekebu yenyewe, ilionekana sio utawala bora. Kwa hiyo ikahamishiwa, yani ikaamuliwa kwamba mamlaka hayo ya urekebu yahamishiwe NACTE, yani sasa ibadilike iwe NACTVET, iweze kwenda na shughuli zote hizo, ili sasa VETA ibakie na jukumu moja la utoaji wa mafunzo. Urekebu uende kwenye taasisi moja ambayo yenyewe hii taasisi yetu haina vyuo. Yenyewe inachofanya ni kusimamia na kurekebu mambo ya na kudhibiti ubora wa mafunzo yanayotolewa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.